Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Rajabu Ali Rajabu ya wilaya hiyo amesema uzoefu unaonyesha kuwa kuna baadhi ya wananchi wanakataa nyumba zao kupigiwa dawa kwa sababu zisizokuwa na msingi, hali inayokwamisha mpango wa kumaliza malaria kutofikiwa. Akizungumza katika mafunzo ya wafanyakazi wa upigaji dawa majumbani unaotarajiwa kuanza Februari 15 wilaya Kaskazini B, amefahamisha kuwa watahakikisha kazi hiyo inafanikiwa kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama.
Lakini lengo letu kwa mwaka huu katika wilaya ya Kaskazini B, tunahakikisha nyumba zote zilizopangwa, kama zimepangwa nyumba 1000, basi nyumba 1000 zinapigwa, na kama kuna mtu mmoja mtendaji ambaye kapangiwa nyumba zake apige alafu hakuzikamilisha, ndio maana na OCD na kamati ya ulinzi na usalama, nataka nitoe ile agizo kwao, atakuwa huyo kaenda kutufanyia jambo visivyo na hatutaweza kumwacha. Kwa hiyo kama kuja kwenye wilaya ya Kaskazini B kwa ajili ya kuja kufanya hii kazi, tunachohitaji watu wakafanye kazi kweli.
Rajabu ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo amewataka masheha kutoa taarifa haraka kwa watu watakaokaidi kupigiwa dawa hiyo ili kuchukuliwa hatua, kwa vile serikali inatumia gharama kubwa kutokomeza ugonjwa huo Zanzibar.
Niwaombe wananchi kushirikiane kwa pamoja, vijana watakapofika site basi waweze kuwapa ushirikiano, waweze kufanya kazi zao vizuri na bila ya vikwazo.
Jumla ya shehia 8 za wilaya hiyo ya Kaskazini B zinatarajiwa kupigiwa dawa ya kuulia mbu wa malaria ikiwemo Kiwengwa, Mangapwani, Zingezingwe, Karangwe, Mahonda, Kiomba Mvua, Kidazini na Upenja. Nikiripoti na Hamisu Ali, ZBC.